Tumia Bima Pap kwa kupiga *150*51# au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Mheshimiwa Jacqueline Ngonyani Msongozi atafuatiwa na Mheshimiwa Josephat Sinkamba Kandege. Mheshimiwa Toha Ali Mpembeni ajiandae.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipa fursa ili niweze kuchangia bajeti hii ya miundombinu ya mwaka 2023/2024. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nianze kwa kumshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kazi nzuri ambayo anaifanya, lakini pia kwa miundombinu mizuri sana ya barabara ambazo zimeweza kujengwa katika mkoa wetu wa Ruvuma. Mheshimiwa Mwenyekiti, kabla sijaendelea, nataka tu ni kueleze kwamba sisi wana Ruvuma tumebaini kwamba Mheshimiwa Mbarawa kumbe sio Mbarawa, ni Mbawala wa kwetu Ruvuma. Kwa hiyo amefanya ujanja ujanja tu wa kubadilisha jina ajiite Mbarawa ili akwepe majukumu ya kupeleka miundombinu kule Ruvuma. Kwa hiyo wanambawala wenzako wamenituma niseme haya yafuatayo Mheshimiwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, barabara ya bypass ya kilomita 16 ya Songea mjini ambayo ni barabara ambayo ina urefu wa kilomita 16 inatoka Mletele kwenda Msamala mpaka na Manditi. Miaka 5 iliyopita nikiwa hapa katika bunge hili la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania nimeshaizungumza zaidi ya mara 4. Na barabara hii ilikuwa wakati naizungumzia ilikuwa na urefu wa kilomita 11. Saa hizi zimezaliwa kilomita nyingine, sasa ina urefu wa kilomita 16. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba sasa Mheshimiwa Waziri alete pesa tujenge ile barabara. Kuna msongamano mkubwa sana katika manispaa ya Songea. Malori ni mengi mno yanayobeba makaa ya mawe. Jamani, makaa ya mawe yanayopita katikati ya mji kwa kubebwa na malori ni zaidi ya malori 1000 kwa siku. Ndugu zangu, naomba mtusaidie. Kumekuwa na ajali nyingi sana, kumekuwa na mitobozano mingi sana katikati ya mji. Kwa hiyo tunaomba ili kuwanusuru wananchi wa manispaa ya Songea tujengee ile barabara ya bypass ya kilomita 16 ili sasa mji wetu uweze kuendelea vizuri. Mheshimiwa Mwenyekiti, barabara ya Namtumbo Tunduru kwa maana ya Mtwara Pachani kwenda mpaka kule Lingusenguse na hatimaye kufika Mbesa, Mbesa Tunduru. Barabara hii ina urefu wa kilomita 303. Mheshimiwa Mwenyekiti, feasibility study tayari imekwisha fanyika. Tatizo ni nini barabara hii haitangazwi ili kuleta pesa na iweze kuanza kujengwa? Mheshimiwa Mbawala mwenzetu, tunakuomba sana utusaidie ili barabara hii iweze kujengwa kwa kiwango cha rami. Mheshimiwa Mwenyekiti, barabara ya Likuyufusi Mkenda yenye urefu wa kilomita 24. Nishukuru sana serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na jitihada zinazofanywa na dadangu Jenista Mhagama, na mimi pia nasema tena, maana ninasema kila siku humu ndani, barabara hii tayari kilomita 60. Kilomita 60 serikali imeonyesha commitment ya kuanza kuijenga. Sasa kuonyesha commitment ni jambo zuri, lakini tunataka mafungu yaende sasa ianze kujengwa mwaka huu wa fedha. Na barabara hii itajengwa kilomita 60 kutoka Likuyufusi mpaka pale Mkayukayu. Sasa tunataka serikali iweke pia commitment kutoka Mkayukayu mpaka pale Mkenda kilomita 64 ili ianze kujengwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, kutoka hapo Mkayukayu hakuna commitment yoyote ya serikali. Barabara hii ina urefu huo. Kwa hiyo mkijenga kipande nusu alafu baadaye inasubiri tena miaka 5 hainogi. Kwa hiyo malizieni kilomita 124 zote ziwe na commitment ya serikali. Mheshimiwa Mwenyekiti, barabara ya urefu wa kilomita 35 Kitahi Rwanda, mkandarasi yuko kazini, lakini barabara hii ni barabara ambayo itagharimu pesa za Kitanzania bilioni 60, Mheshimiwa Mwenyekiti. Lakini mpaka sasa hivi Mheshimiwa Mwenyekiti, Mkandarasi amepata advance ya 10% tu ambayo ni sawa na bilioni 5.9. Mkandarasi anashindwa kuendelea na kazi, karibu anasimama kabisa, na wakati huo huo tunaelekea kwenye masika ya mvua.
Taarifa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, tunaomba sasa serikali
Taarifa. Taarifa mwenyekiti.
Mheshimiwa Jacqueline, kuna taarifa?
taarifa iwe ya maana, na mnanijua taarifa iwe ya maana.
Taarifa kwa nani?
Asante mwenyekiti, napenda kumpa taarifa mchangiaji kuhusu barabara hii ya Kitai kwenda hadi Rwanda na inaelekea hadi Litui. Mkandarasi amesimama toka mwezi wa pili kwa sababu ya kukosa malipo.
Mheshimiwa Jacqueline, taarifa unaipokea?
Makofi mengi sana kwa Benaya, nimeupokea mchango huo, asante sana. Nataka taarifa zenye afya kama hizo. Mheshimiwa Mwenyekiti, kama alivyofafanua na inapita kwenye jimbo lake, ni sahihi kabisa, kilomita 35 ambazo sasa Mheshimiwa Mwenyekiti ndio magari yale yanayobeba makaa ya mawe yanapita kwenye barabara hiyo. Kwa hiyo tunaomba pesa iharakishwe kupelekwa pale ili barabara hii iweze kujengwa. Kuto kufanya hivyo manake ni kudumaza hali ya uchumi katika mkoa wa Ruvuma, lakini katika nchi yetu ya Tanzania. Mheshimiwa Mwenyekiti, hali kadhalika Rwanda Litui ameshanisaidia hapo Benaya kilomita 50 mkamalizie pale. Imetangazwa lakini pesa hazijapelekwa. Kutangazwa ni jambo moja, kupeleka pesa ni jambo jingine. Sasa Mheshimiwa Mbawala mwenzetu, tunaomba upeleke pesa kule ili barabara hizi zianze kujengwa kwa kiwango cha lami. Mheshimiwa Mwenyekiti, sasa naomba nizungumzie swala la reli kwa maana SGR. Mheshimiwa Mwenyekiti, nichukue nafasi hii kumpongeza sana Mheshimiwa Rais kwa kazi nzuri sana anayoifanya. Na juzi amesema kwamba miradi yote iliyoachwa na hayati Dr. John Joseph Pombe Magufuli anahakikisha anaimaliza kwa 100%. Ninampongeza kwa sababu kazi ya SGR inaendelea. Lakini hali kadhalika nimpongeze sana CEO wa SGR ambaye ni kakaangu Kadogosa, ambaye anafanya kazi nzuri sana. Kakaangu Kadogosa, wewe fanya kazi. Kelele za chura hazimzuii tembo kunywa maji. Hizo ndio changamoto za kazi. Fanya kazi. Sisi kama wajumbe wa kamati ya PAC tumekwenda tumekagua namna mradi unavyoendelea. Mradi ni mzuri, mabehewa ni mazuri, hayo mengine yote ni majungu. Endelea kufanya kazi na Mungu akutie nguvu, endelea kupambana. Sisi tuko nyuma yako, tutaendelea kukutia moyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, nataka nizungumzie sasa reli ya Mtwara Mbamba Bay. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi naomba sana, ninaamini kabisa Mheshimiwa Mbawala hajaona yale malori ambayo yanabeba makaa ya mawe kule. Angeyaona huyu Mheshimiwa Mbawala mwenzetu, kwa kweli angeweza kuchukua jukumu la kuharakisha ujenzi wa reli kutoka Mtwara kwenda mpaka Mbamba Bay, kwa sababu hali ya barabara sasa hivi ni mbaya. Malori yale yanachimba, yanachimba barabara, haiwezekani. Ukiangalia barabara ambayo imetengenezwa hivi karibuni inayotoka Songea kwenda mpaka Tunduru, pale katikati pale na Mingwea mashimo yanafikia hapa kiunoni. Ndugu zangu, hali ni mbaya sana. Kwa hiyo tunaomba sasa reli hiyo ikijengwa kwa haraka itarahisisha sana ubebaji wa mizigo. Badala ya kubeba kidogo kidogo, basi itapakia mabehewa mengi na yatasafirishwa kwenda katika bandari ya Mtwara na kupeleka maeneo mengine. Nataka niwaambie makaa ya mawe yaliyoko katika mkoa wa Ruvuma ni makaa super, ni grade number 1, na ndio maana yamekuwa na wateja wengi sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, daraja la Mitomoni mwaka jana,
Asante sana Mheshimiwa Jacqueline, muda wako umeisha.
namalizia dakika mbili Mheshimiwa Mwenyekiti.
Malizia dakika sekunde 30.
Mheshimiwa Mwenyekiti, daraja la Mitomoni mwaka jana nilipiga magoti hapa. Mheshimiwa Mbawala, wewe utapata laana na wanaruvuma.
Mheshimiwa Jacqueline.
Daraja lile halijajengwa, watu wanaendelea kufa pale.
Mheshimiwa Jacqueline.
Mheshimiwa Mwenyekiti, Mbinga Litembo kilomita 22 tunaomba kujengwa, Kigonsera kilomita 35.
Mheshimiwa Jacqueline. Mheshimiwa mbunge. Mheshimiwa Jacqueline.
Baada ya maneno hayo machache,
Mheshimiwa Jacqueline anaitwa Profesa Mbarawa. Naomba uendelee kumuita Mbarawa, sio Mbalawa tafadhali.
yeye anaelewa ndio maana anacheka.
Basi muda wako umeisha, nashukuru sana mheshimiwa.